Alexander TV for professional update.
Itakuja kunitengenezea CD yangu. Itakuja kunitengenezea CD yangu.
Wewe ni msanii mwenye brand bana, hutaki mazoea naye kabisa.
Ya. Itakuja kuniharibia CD yangu bure.
Atakuja kukaribia nini?
CD yangu bure.
CD.
CD.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina yetu MS Mwaga Sombe wa Huno wananiita Mwaga Kisamvu. Kwa siku ya leo tutapiga mastori na Andrew Friendboy bila kumsahau Jero Mjeshi. Kwa siku ya leo tutapiga nao mastori. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Ya, mambo vipi?
Poa bro.
Uko fresh?
Niko fresh.
Ya, Andrew Friendboy. Ya, unaionaje huyo brother hapa kujiita Jero Mjeshi?
Asogeni muone kwanza.
Asogee muone. Jero, sogea kidogo kwanza Andrew akuone dakika 0 tu. Ya.
Wewe ni mjeshi wa nchi gani?
Mimi ni mjeshi wa mziki.
Wa muziki. Una kundi gani?
The Music Band.
Umeshatoa muziki mingapi?
Mmoja.
Mmoja. Unajulikana na nani?
Una?
Umejulikana na nani na unajulikana wapi na wapi na umeshatembelea mikoa mingapi hapa Tanzania?
Nishatembea Kigoma. Nishatembea Dar es Salaam. Unajua wapi mastar?
Wala Sukuma wanaolishalisha ng'ombe wao kwenye milima nyie. Mnakuja mnajiingiza ngomani, mkuja kisiasa chenu hapa. Au na lolote. Kwanza kikusania onekani, kingine onekani. Ndugu yangu nikushauri, ukitaka kimziki njoo nikufundishe kimziki. Mwalimu mwanafunzi afunzi mwanafunzi amfundishi mwalimu. Wewe kimziki hauna chochote, hauna wala sukuma tu, hauna lolote. Kwanza unavyoonekana wale sukuma wala baba wala ndio kangela ng'ombe mmo. Tutishe kimziki washinye ta mikoa yenga. Mbona Dar es Salaam washola mkoa washo obile fasi ben. Na obile nego obile fasi ben. Kigoma na pafahamu, Dar es Salaam na pafahamu. Niambie ulikuwa fasi gani? Kigoma ulikuwa fasi gani?
Kigoma nilikuwa Ujiji.
Ujiji fasi gani? Mtaa gani? Ujiji yose la tala nalo ba osa Ujiji anja Ujiji mpaki katubuka. Yeta Olanda all. Oso Kagera nkelo oso Kagera nkelo. Yalo tena ona mbona Goma. Lonje ba Goma yanja mwanzo mpaka on. Wanje mwanga i o leo Tanganyika baharini. Ola beach.
Ya, sawa, Andrew Friendboy.
Ya kwanza.
Andrew, sikia ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa ni hivi.
Ai mbona
Unaona? Wewe utachana, kijana atachana hapa. Mjeshi fulani, unyama. Kwa hiyo tulia sasa. Hapa mnachana.
Ana lolote huko.
Ana lolote.
Hawa sukuma wabo, idi sukuma
Sasa Jero, lini ulianza kazi ya mziki kwanza?
Mi mziki naweza toka zamani sana. Huwa nilikuwa nafanya sanaa yangu ila sikuwa sijaenda studio. Nilikuwa nafanya sanaa, watu wengi wananikubali kijijini mwetu. Unajua sanaa ni kitu kwanza, ni kitu cha kuelimisha watu na kufurahisha. Unaona? Mimi bwana katika maisha yangu waga najikubali na siwezi kujiangusha. Hata mtu anitukane vipi, anachukulia tu poa tu, kwa maana mwanadamu anapitia mengi kwa kutukana.
wala sukuma ninakutukana wala lela.
Tulia kwanza Andrew, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Leo natocha maswali, unajulikana wapi?
No. Ya sasa mimi nauliza maswali kwanza. Sasa kwa mimi nisikia taarifa kuwa wewe ndo mwalimu wa Andrew Friendboy kimziki. Wewe ndo mwalimu wa Andrew.
Siwezi kuwa mwalimu wake. Unaona? Kwanza utasikia hivyo, lakini wanadamu wengi wanadanganya sana. Mimi siwezi kuwa mwalimu wa Andrew Friendboy. Yeye Andrew Friendboy kwa kivyake, mimi kwa kivya kwangu. Unajua mimi ni mtu nayejikubali sana. Katika kazi yangu waga sipendagi utani. Nikiwa kazini nipo kazini, serious. Kazi yangu huwa naipenda sana kwa maana nini? Kwa maana baadaye itaniletea mafanikio baadaye. Itakuja kunitengenezea CD yangu. Itakuja kunitengenezea CD yangu.
Wewe ni msanii mwenye brand bana, hutaki mazoea naye kabisa.
Ya. Itakuja kuniharibia CD yangu bure.
Atakuja kukaribia nini?
CD yangu bure.
CD.
CD.
Okay?
Unaona? Mimi ni star bro.
Yeah, star.
Yeah.
Andrew. Brother ni star.
Nataka nimuulize swali moja.
Yeah.
Usta wake nilivyomuuliza swali ya kwanza hajanijibu. Ninamuuliza swali hivi. Usta wake unajulikana nafasi gani?
Yeye ni star.
Nafasi gani?
Na alishafanya vitu vingapi vinajulikana.
Wewe ushafanya vitu vingapi?
Mimi sio star, sikiliza. Sawa, nakubali ni star, sio suti hizi wewe.
Utanichafua bana, utanichafua.
Suti za kuazima.
I say. I say.
Eh? Hizi ni nguo za kuazima.
Unyama hizi. Eh?
Sio suti hizi, miwani yenyewe ya kuazima. Huyu bwana hapa, asikudanganyi mwandishi wa habari. Huyu sio msanii, huyu ni Msukuma. Hawa ni Wasukuma, mwandishi njia ono vijiji hapa. Hiyo Wasukuma mango. Wao sio msanii, lakini sija kudharau. Ndio maana kuuliza alisha usanii hata studio anauliza hivi, vipindi vingapi ushafanya wewe? Na unajulikana wapi na hatukuonagi. Mtu kwa anaonekana kupitia vipindi vyake, sio anaongeongea nani. Msanii gani anavaa kaptura afu unatembea sawa na unatembea uchi ndugu yangu.
Unachafua mwenzako bwana, unamchafua mwenzako msanii.
Lakini sija kuchafua.
Hapana.
Kifupi ni hivi. Ukitaka usanii tujiunge sisi wawili.
Tujiunge.
Lakini kwa hivi ile nobana ono mwa abimu toshiwa mwezi wa saba ono wa ntoba wa mwenji yenja wa mwenji we nani katikati nike shina banu
Kuna takiwa wachina.
tujiunge.
Unasemaje yo brother?
Bro, mi kujiunga na mtu mwingine no. Niko kivyangu, niko na kundi langu.
Anajikubali sana, anajikubali sana.
Niimbia miziki mitatu tu. Nikuimbia mziki wangu mmoja.
I say unyama sana. Kaa sasa hapa sasa tufanye kitu fulani.
Sawa malo.
Yeah. Na hicho MS Mwaga Sombe wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, tunazidi kupiga mastori. Ni hatari sana, unyama fulani, kimbunga fulani. Sasa brother hapa kila mtu ana perform. Sio mchezo. Tunaanza na Jero hapa, sio mchezo. Kamanda, mjeshi fulani. Hey, yeah.
Na hata sio piga saluti wewe.
Mpige saluti.
Sino saluti ya ono ndonde ndonde.
Mpige saluti. We.
Mamo yo ndami to mandaro ke mbona ndaro
Tulia and friend boy. Tulia. Mpige saluti kwanza.
ayo.
Piga saluti.
Ayo o sukuma bani wala mkoba ya bujambazi o.
I say wewe tulia and friend.
Yeye kutao bujambazi o. Ayo ana rorote huyo.
Nitakuombea wewe. I say ana rorote.
Pu.
Ya mwalimu wako.
Kende
Ya sawa. Sasa hapa tunaingia style ya kuperform sasa. Tunaanza na Jero kwanza kwa dakika moja au dakika mbili hivi. Ya.
Okay, mi kwa majina naitwa Jeremiah Mjeshi, natokea K3. Mi ni mtu hapa Kempo.
Ya.
Huwa sanaa yangu bro naikubali sana. Kwa maana mimi sijawahi kujiangusha kabisa.
Ya.
Of course. Yeah. Kamanda Jero Mjeshi. Ngoma hii taikubali. Yeah. Mi swaga zangu za mziki nazijua peke yangu tu. Hakuna mtu anaweza kunikubali tu. Unajua mademu akisikiaga Jero wao huyo. Mi kingi hapa kempu, mademu tena nikubali, mi ndo mwamba tu. Unajua tu wakimwona Jero na data. Siku hizi Facebook wana chat na bila bando, kumkubali tu Jelo tu Jelo. Huu ni mjeshi, mjeshi hapa kempu. Ai, saluti kwa mjeshi, saluti kwa mjeshi. Madam nyie mnajikuta sana kisa venu vindala vya kanda mbili. Unajua si master, hatupendi vingi.
I say
Ami nakupenda we dada, nchukulie tu hivyo hivyo.
nakupenda.
Ami ni Jeromeni, Jeromeni, Jeromeni kaka huyo. Mi ni Jeromeni, Jeromeni kaka huyo. Ai, so alisema call me baba, mi ndo kaka yao. Sasa naanzisha kitu na watu.
I say unyama fulani, unyama fulani. Ya. Sa Andrew. Ya. Tunaingia sasa na Andrew Friend Boy. Maunyama fulani.
Mokole.
Oh, wow.
Mimi sinaga mengi kuhusiana mjeshi, naona uimbaji wake yupo chini, yupo juu, yupo chini, yupo juu. Sasa mimi naitwa Andrew Friend Boy.
Cheza na Mike Andrew.
Mimi ni mtu ambaye sinaga maneno kama huyu shetani. Mimi mkoa nikisema mikoa nishatembea, nafasi ambazo nimeshawahi kufika mimi ni zaidi nyingi. Kwanza msanii wa kwanza pale Dar es Salaam ndio mara ya kwanza kupiga mziki na Kayumba. Ndio mara ya kwanza kukutana na wasanii wengine. Lakini kuna mikoa nyingine ambayo sijawahi kufika. Tofauti niliwahi kufika mikoa nyingi, lakini tofauti mikoa michache. Na mimi kuna mwimbo wangu ambao naandaa na ambayo nataka niingize studio.
Ambayo inaitwa Maisha. Maisha ni kutafuta, sio kudharauliana kwa sababu sina pesa. Maisha ni kutafuta, sio kudharauliana kwa sababu sina pesa.
Yee.
Wengi wanadhani kuwa na pesa ndio suluhisho la maisha yao, kumbe ni ubatili mtupu wanaofanya. Wanadharau wajane, wanadharau yatima, wanadharau walemavu, hata wasiojiweza.
Say. Oh yeah. Say.
Huruma, huruma, huruma sana eh. Huruma, huruma eh. Nalia huruma, huruma, huruma sana eh.
I say.
Huruma, huruma, nalia. Maisha ni kutafuta ya friend boy.
I say.
Na namwambia ndugu yangu, jiunga kimziki, sio unajitepa we general, general gani? Wewe ni mjeshi gani? Umeshafanya kazi mara ngapi? Na umeshaonekana mara ngapi? Vitu vingapi unavyo wewe? Wewe si msukuma tona roro. Panya. Asanteni.
I say. Nyama ni hatari sana. Ah! Unyama fulani hivi. Ushatokea ile style tena ya gahuni fulani hivi.
Si Muislamu?
Muislamu. Ah, tushapiga story na mama wanasema wewe sio Muislamu.
Mimi ni Muislamu.
Kivipi?
Na si kila Muislamu anakulaga nguruwe. Lakini yani nicho olia mpaka ni Muislamu usila nguruwe ninakulaga na naitafunaga.
Haramu hiyo.
Hata haramu bwana, ni nyama noni mimi naitafuna.
De! We! Achana hiyo wewe.
Nyama nzuri.
Haramu. Kama malaika.
Kuwa meza, sidharau nguruwe. Nguruwe rafiki kabisa.
Ngoja kwani ile dude hapa sasa.
Duye gani?
Ile ya Waislamu hapa ile.
La hapa, la
Allah bismillah subhanallah Allahu akbar akbar. Afu hapa kuna kwa kitu fulani hivi.
hapa hiyo alama ishaitoa.
Ushito. Inamaanisha nini kwanza ile alama?
Ile alama inamaanisha usilimu.
Uslimu.
Inaonekana Waislamu halali.
Ishavutika.
Ishavutika.
Ah, sidhani. Wewe sio Muislamu wewe.
Pili, nimekumbuka kuhusiana na suti. Naona umevaa suti nzuri.
Imependeza kabisa unyama fulani.
Au kuna mtu alienda huko kwa hao pua ndefu walikuachia hizi.
Wapi pua ndefu wapi huko?
Sawa mnyindi kama nguruwe alikuachia huu.
Nani huyo?
Kuna mtu alikuachia suti.
Alienda wapi?
Pili, suruali, mambo sio mabaya. Hii mipira ni ya Kirundi. Bakwa tata mpira ama ochimale ya. Au kuna mtu ambaye alikuachia Mrundi. Pia miwani ipo sawa.
Inaitwa shingo ndefu hii wewe.
Pia nywele na huku. Huku mbona kuna ndevu?
Wapi huko?
Huku kwenye kidevu chako.
I say, mimi nakwambia hivi, mimi na ndevu napitia saluni kwanza hapo, nakerebesha. I say, acha zako wewe. Yeah.
Nitaacha tu.
Sasa kuna hoja eh? Piga msuko fulani hivi.
Hizo hazitolewagwi hizi. Mimi ukitoa hizi unakwenda yaani hivi vyote unavyofanya wanakuona kwenye, yani wanakuona kwenye TV. Unaonekana kwenye TV yetu. Tena mwana Simba.
Mwana Simba. Ah, Simba sio timu hiyo. Hapana timu hapo. Simba. Ah, haieleweki hiyo.
Kwa hiyo topic ingine ningetaka niongee ni kuhusiana na Emoda. Emoda au ichanganye na ndola mwimbo wao leo. Emoda au na mwimbo wa chunda. Huko mbona anakwenda kugonda? Kwa nini anakunywa pombe? Ninganishauri. Oh, atiwa njala, oi obona bilebwa.
I see.
Angawa obona bilebwa afanye bidii. Au anakula ananenepa. Na kuhusiana Rebo.
Subiri kwanza, tutafika kwa Rebo.
Rebo.
Emoda, unaona Emoda?
Naongelea Rebo.
Ili ilikuwa ni idea, labda akunywaji pombe.
Zaidi.
Nasikia Emoda kunywaji pombe. Ili ilikuwa ni idea kama anakunywa pombe hivi, anapiga piga zile lakini akunywaji pombe Emoda. Ya, twende sana Rebo.
Kwa nini mwili wake ni mgonde? Na alikuwa na mwili mnene huko.
Ah, maisha tu. Ashaanza piga nani jobo kule.
Maisha amosola.
I say.
Amosola.
Una ushahidi wewe?
Na anjile nyama ya nguluwe achunde. Kwanza nguruwe iwa Inanenepesha mtu. Pili, kuongeza mtu nguvu za
Muislamu Muislamu zege ndo wewe. Ah, Rebo sasa hiyo.
sasa. Rebo cha kwanza
Ushampenda. Ah, una mke tuachane huko. Ya, Rebo ya.
ningetaka kusema kwamba siku nitakapofika afike airport
Afike airport, Rebo huyo.
anipokee mimi na andangia muishi mpaka notangola ale amuishi. Ya kwanza nitochenga ocho wachenge chenga wambati. Ya kwanza ni oli tango toche wachungu as ugali is manani ugali is as goal is as min miokozi ugali is my samaki is as min frinis mingis.
Ya. Ya. Yo. Eh.
Yes.
Wanakuambia ah, ugali upo.
Yeah.
Ya.
I front me ugalis at means me ke if please and me ugalis I no bring is min goal elugalis. Afu naambia Rebo hivi. Tabia za kutembea tembea na mwanaume ovyo ovyo. Anga ochi anamboka akonjwe. Akonjwe. Nonga ni mombolela okonjwe. Kama ochi ochi anamboka hakonjwe. Na wala washakonda wakonde. Pia tena nagusia tabia za wa vijana. Tabia za vijana kuiba. Tabia za kuiba, waache kuiba.
Kabisa.
Watafute ajira, ajira.
Ajira.
Lakini na uchungu sana maadui, maana mezo.
Ya.
Uchungu sana maadui.
Ya.
Lazima kisasi changu kitalipizwa. Na wanga kizazi changu lazima kitalipwa.
Ase, turu sana.
Lazima nipane sasa. Na niko ana hadi mpaka milele. Nilipiza ne sasa.
Afu napiga hapa hivi.
Nilipiza ne sasa.
Sasa ngoja tuingie kwa Jiru.
Lazima nolenya machaba.
Jiru kamanda. Tunaingia kwa Jiru kama.
Jero nani?
Jiru kamanda.
Kuhusiana huyu
Ya, subiri kidogo, subiri kidogo. Ya.
ana hawezi kajiunga na kundi la mtu yeyote. Kwa nini? Una kundi lako?
Na kundi langu bro.
Na anajikubali.
Na najikubali.
Eh? Anajikubali sana.
Kwani hivi inaonekana mimi ni mshenga au mbaya?
So eti kwamba unaonekana mbaya bro, ila mi maisha yangu waga sipendanagi na mtu wa masaa kila sasa matusi bro, wa maisha yangu waga sikuwagi hivyo.
Sikiliza. Msukuma ale mtu. Ndonda ale mtu. Na ole over kama na tena ole nsukuma. Na sio ole ale esukuma. Nsukuma talo bia. Kama ni matusi, four, no freedom.
Tulia sasa.
Finish.
Yes.
Wewe nsukuma tu.
Tulia sasa. Yeah, tulia sasa. Tulia sasa.
Msukuma ni msukuma.
Yeah, sawa. Sasa brother. Ah, naona kwamba Mr. Andrew Friendboy anatakiwa tena umuonyeshe uwezo tena fulani. Si kuna ngoma fulani umeiandaa?
Yeah bro.
Ya, onyesha uwezo kwa Andrew Friendboy. Anakuonyesha uwezo na tutacheza.
Yeah. Mimi natoka Kamanda Jero Mjeshi bro.
Ya.
Nimerudi tena. Nitakachokuambia mashabiki zangu, kaeni tayari kupokea kigongo kipya, inaitwa kali ya mwaka. Hiyo bro, sasa nikakwambia hiyo inaitwa kali ya mwaka. Nawaambia tukaeni tayari. Ngoma ikivuma mwisho wake unapasuka.
I say, fumbo kwa Andrew hiyo.
Unajua mastaa tunapitia changamoto nyingi sana.
Bafu hilo. Kwake.
Kila mtu ana pigo zake. Unaona? Bro, niwaambie tu kweli. Mziki huu bro, usiforce kipaji. Kipaji kiliumba ndani yako. Nataka kupigia mpira lakini sijui mpira. Ila kipaji changu ni mziki.
I say.
Najaribu kipaji kingine chochote kila, ila mimi kipaji changu ni mziki bro.
Una kiatu cha mpira? Anasema atakusaidia kiatu cha mpira.
Okay, yeah. Kamanda Jero Mjeshi. Yeah. Maisha magumu kutafuta pesa ndo kwanza nimeanza pole pole. Kumbuka sasa nitegemea mimi manyumbani. Kweli kweli pesa kuzipata imekuwa ngumu ngumu. Mwambie wazazi wangu watulie pole pole tu nitapata, nitatulia. Pesa pesa pesa. Ya, hicho ni kionjo tu bro, ila kali zaidi ya hapo bro. Ngoja niwape kigongo. Yeah.
Na stress nimeachwa na mchumba wangu oh. Sasa hivi tuna miezi 3 toka tuachane. Kipindi nampenda mama, mama alikuwa akinikataza kila siku nyumbani narudi nyuma. Mimi na stress nimeachwa na mchumba wangu oh. Asa bro, kwanza kati tulia nikueleze machache aliyonikuta. Poza mazakale niliwahi penda, sasa natengwa, sasa nishakuwa mtu wa nani?
Unasema?
Uliza
Ya, mimi ni Jero.
mama za kwa shito mbola.
Ya, Jero. Jero Mjeshi. Najikubali sana kwa mapenzi mama shaniweza sana kati kuchuma mboga kwenye nyama nyama mwenza kunapendaga sana. Ainapendaga kinipa mama anapokatikaga pale hapo kati aisi. Ndo mademu ananikubali wakiniona tutasikia Jero wao, Jero Jero wao, Jero. Okay, ya. Ya, mimi naitwa Jermaine hapa. Msijali sana sema mashabiki zangu, nipo tayari. Kama mnanikubali, onesheni dole alama Alexander TV.
Ndio maana muuliza wewe juu siku ile ulikujaga za mazoezi. Tufaa zoezi nikakwambia sawa, kuna shida. Sasa ulivyoondokaga mpaka leo tutafanyaje? Sija kudharau. Hivyo ni vituko tu vyenye nilikuwa nakwambia wewe Zuzu ni Kongo. Hivi ni vituko tu vya kufurahisha watu nilikuwa nakwambia. Kama wako natenda bila msukuma ale mtu ndonda ale mtu na shina kata ndonda shina kata msukuma. Wote ndugu zangu. Shina mbembe wiki ibana lo bora tewanga pumbavu na pumbavu ba bembe bole ni msenge. Boye yana boti ya kaka bana pumbavu na osoro ndebeni ya kaka bana. Ishikone chwali ya bibi. Shina bagwa.
Unatakiwa mfanye collab fulani.
Hele lele furahisha watu. Hele no to mtu elwano. En ebe na nani? Hebe ondwe. Ndiko walo waina. Eh?
Ya bro, kwanza nilikuwa fanya mazoezi na wewe kwa nini? Unajua nilikuwa kipindi fulani naungana na kundi watu moja jamaa langu fulani namkubali sana. Nilikuwa nataka niungane naye lakini ilivyotokea emergency nikapata mdhamini. Kwa hiyo nimefanya kama vile kugairi. Yaani tufanye sasa hivi bosi wangu kaniambia nisiwe niwe, sababu ananikubali sana bosi wangu, ananipa kila saa, ananipa muda wa kufanya mazoezi na siku sio siku ngoma naweza nikaachia, kwa maana mimi ni mtu mkubwa sana bro.
Mtu mkubwa sana.
Unaonichukulia hapa, unaponichukulia hapa unanichukulia kama mtu mwingine, lakini watu wengine walikuwa wananichukulia mimi
Jeshi.
We, simu itapata emu atale mimi bune ni obolelela wa simu mo emu etu.
ni mtu nipo simple.
Wewe unajiona una nini? Una nini? Sija kudharau. Una nini?
Mimi
Mimi nikitaka maintenance eno yenye tena nipo londe boss. Inapana boss nanji keminga studio. Inaenda netola lwamba lwa moto na mkoko ko nicho basi ete uwezo.
imeje?
Sina otu ingela studio. Lolo mwana kemba na chola nyelo audio lakini na kilo vutakala. Bina imu onda niyo to ala upya. Na to ala upya la videos ni online.
Kabisa.
Kisha otu kema lweni.
Video queen atakuwa nani?
Ila tuanji iba kwanza tumolo chana.
Video queen atakuwa nani?
Lwenge. Tube tomongozana. Batoke ongozana yishi byangeni onda. Apupa oto chanjwele yoto te okila ba ani mtu. Oto njwele akila oso abe abula mtu tenjwele.
Tukae hapa, tukae hapa.
Jeshi sawa jeshi. Na ocho le jeshi. Na ocho le jeshi. Lakini nsotaka binu. O metu mazoezi nwasa. O me mazoezi. Utume saona ba nyororo menyo.
Nani huyo? Zoom kwanza hapo.
Uko sana Marekani. Mwana male menyo mape omo minyororo. Kwa hiyo o mi mazoezi.
I see.
Na ochi ni shina emo ishikyo maina ni kemba. Shikimanyi kemba, shile na A, shile na B, shile na C. Iyo ni kyo bintu bini ekano. Obenjeshi. Yeso ndeni ngelano ngani pate management, no pate nani bosi wa mziki. Neto mtu wala mazoezi mazoezi loli ngeno abe. Sijaongea vibaya, ngamala mahosa byanlola.
Okay, bwana, nimesikia maneno ya Andrew Friendboy. Ya, kitu nitakachoongea ni hichi tu.
Yeah.
Mabosi kote mlipo, fanyeni mpango. Mimi nahitaji Siwezi kukubali kuwa na bosi mmoja, nahitaji hata bosi mmoja watatu. Nahitaji Andrew Friendboy apate Nahitaji Andrew Friendboy apate boss wa moja watatu.
Umoja wa tatu. Umoja wa tatu. Wamoja watatu.
Yeah.
I say unyama sana.
Yeah.
Yeah.
Nahitaji Andrew Friendboy apate management.
Yeah.
Itakuwa management afanye kazi yake. Kwa maana mimi kazi yangu, kundi yangu kwanza nikubali sana.
Yeah.
Ijapokuwa haijajulikana sana, ila mimi najulikana kuzidi kundi. Yaani mimi ni mjeshi hapa.
Okay.
Kokote nilipo mimi ni kambi tu. Ila bro, nitakachoongea mashabiki zangu, watu mlioko huko, fanyeni mpango mtu management yeye na mpatie Andrew Friend management.
Yeah.
Ya mimi ni Jero hapa naongea, nawapatia salamu sana mashabiki wote mlipo. Msisahau kusubscribe na kulike na kucomment katika channel ya Alexander TV.
Okay.
Oh.
Yeah, nafikiri ni kama vile neno la mwisho kwako.
Yeah.
Andrew Friendboy. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho ni kwamba mushi mbamba tunjide mino.
Yeah.
Eswaka yabikela nsa, eswaka yabikela nlochi. Ta ekyo lebwa ekyo topwa. Na nyama ya ngolobe ya alangwa. Ekyo bole shichanga makima uta mabe wanu.
Ina maana gani?
Na nungunungu watoe miba bila kuchokozwa. Full stop. Endeleeni kuangalia tu.
Alexander TV au nani?
Wote waliopo, waliosikia, wanaoangalia kupitia General Mjeshi na Andrew Friendboy.
Yeah.
Muendelee. Na wa Ulaya mwete makala mutango tutumina tunjala le ono wa mutango tolo entelata entavi ete nani ebibyo. Toto sina haja hero za Ulaya nino ocho tango pumba wala wala wakile bali bachosa tusia tamwa mko tola Afrika tola nani tamwa mko mwitete musizara tomuzara watu zara mjeshi mbakamula bola mu muwala lela murakabike.
Aise, mnyama sana. Mambo vipi mtazamaji, fresh eti. Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, tumepiga mwingi na Andrew Friendboy bila kumsahau mjeshi fulani hivi. Ya, nyuma kamera niko na mwanangu Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Tumezege, tumezege.
Alexander TV for professional update.